For us was, I think, very positive.
Kwetu sisi ulikuwa nadhani ni mchezo mzuri sana kwa sababu tulicheza.
Because we play, don't forget, we play against a high level team.
Usisahau tulicheza dhidi ya timu ya kiwango cha juu, timu iliyocheza ana kwa ana na Bayern Munich, Leverkusen, Dortmund, kila kitu.
This team play face to face to Bayern Munich, Leverkusen, Dortmund, everything. And for us, I tell we start in the preseason.
Wakati mwingine katika nusu ya kwanza sisi tulipoteza mipira kirahisi, lakini ni kawaida kwa hatua hii ya maandalizi.
The key was sometime in the first half we lost easy balls, but it's normal for this stage of the preparation.
Lakini kwa ujumla ninafurahishwa sana na uchezaji wa wachezaji.
But in general, I'm very happy with the performance with the players.
Kipindi cha kwanza walikosa nafasi mbili au tatu, nasi tukakosa nafasi mbili au tatu pia.
First half, they missed 2-3 chances, and we missed 2-3 chances as well.
Katika kipindi cha pili, ingawa tulitawala zaidi, tulitengeneza nafasi, ingawa hatukuweza kusawazisha katika dakika za mwisho.
And second half, even we dominated more. We created chances, even we can equalize in the last minute.
Morali ya kupigania timu iko pale pale, wazo la mbinu lilikuwa vile vile, na kama nilivyosema hapo awali, matokeo si muhimu zaidi.
The fighting spirit, the team was there. The tactical idea was as well. And as I say before, the result is not the most important.
Nafikiri jambo muhimu ni jinsi timu ilivyocheza.
I think the important is how the team play.
Tulicheza ana kwa ana, hakuna ugumu wowote, hakuna kabisa.
We play face to face, no complex, nothing.
Nadhani tulionyesha taswira nzuri kwa soka la Afrika kucheza dhidi ya timu moja katika kiwango hiki.
And I think we show good image for African football to play again one team in this level.
Nimeridhika.
I'm satisfied.